Jana wakati nimekuja hapa, nilipoelekea kwa Jovi, nilichokikuta
Nini ulikuta nini?
sitaki kuamini macho yangu, maana siku zote hizo nilikuwa nikiambiwa tabia za yule mtu, lakini sikutaka kuamini, ila jana nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Yaani shem, mtu jinsi unavyomuona na alivyo kweli ni tofauti, maana mtu unamchukulia utu wake ule wa nje, ila ndani hujui ipoje.
Pole sana mdogo wangu. Hebu tueleze ulichokiona huko ili tujue basi mdogo wangu.
Asante sana.
Tujue tunakushauri nini basi. Acha kwanza kulia Neema.
Ukweli
Ndio.
unaweza ukamtizama mtu muonekano wake wa nje ukajua ndivyo alivyo na ndani, lakini kumbe kuna utofauti kabisa. Mtu unayemdhania kuwa ni mwema, lakini ndo mbaya.
Kakufanya nini Jovi Neema? Ha? Mbona mlikuwa mnapendana, unampenda naye anakupenda. Leo hii kafanya nini Neema?
Nilimpenda sana, nilimpenda sana na nilijitahidi sana kumpenda, lakini nilikuwa nampenda mtu asiyenipenda mimi. Na hata sasa moyo wangu unaumia, najuta kwa nini nilimpenda.
Pole sana mdogo wangu.
Sijapoa, maana kidonda bado kinaniuma. Jovi ni kweli, Jovi ni wa kutembea na mama yake mzazi.
Eh? Mama yake mzazi? Eh, mume wangu. Mambo magumu haya.
Dunia imekwisha Habiba.
Eh.
Waswahili wanasema usiposhangaa ya Musa utayaona ya Firauni.
Ndio. Ndio. Eh, ndio hili kabisa limekuja kuonekana sasa hivi kabisa.
Laana hizo, laana hizo, vijana wa sasa wamechanganyikiwa kabisa.
Yaani Jovi alivyokuwa anampenda huyu mwanamke anaweza kasubutu kufanya hivyo kweli mume wangu? Neema, acha kulia mdogo wangu. Hebu jikaze, ni dunia hii, ni mambo ya dunia, yatapita mdogo wangu.
Habiba, binti kapitia kwenye mtihani mkubwa.
Ndio mume wangu. Mume wangu, si unyama sasa huko.
Binti kapitia kwenye mtihani mkubwa.
Eh. Yaani hali hii. Si tutafanya nini sisi wanawake jamani?
Habiba, Jovi anapiga.
Jovi
Bila shaka nipokee nimsikize anasema nini.
bila hata aibu kabisa.
Ngoja nipokee. Halo.
Vipi kaka?
Safi bwana. Nani bwana Jovi? Unasemaje bwana Jovi?
Samahani brother, nikuulize. Neema yupo nyumbani hapo?
Yupo hapa.
Aya, sawa, nakuja.
Haya, sawa. Jovi anakuja.
Nakuja. Bora aje. Bora aje. Ili tuje tumwambie ukweli mume wangu. Huu ni unyama, ni uchafu. Jamani, siamini macho yangu sasa. Acha kulia mdogo wangu. Eh? Na uzuri, kapigia simu, kampigia shemeji yangu kwamba anakuja. Hebu tulia kwanza aje tumsikilize, shida nini? Eh? Na anafanya hivyo kwa nini?
Neema,
Eh? Kwa nini atembee na mama yake mzazi?
naomba uwe mtulivu. Jovi akifika hapa tutamhoji, tutamsikiliza na jambo hili lazima lipate mwarobaini.
Hebu tumsubiri Jovi aje.
Maana nishawasiliana naye amesema anakuja.
Eh, bora aje kabisa.
Ngoja tuje tusikie naye anajipia gani.
Kabisa.
Odi.
Karibu.
Karibu.
Asante.
Shemeji Jovi.
Shida hapo hapo.
Aibu. Yaani umetoka kote huko ulikotoka unanifuata huko. Umeshindwa kukaa huko uyafanye mambo yako uliokuwa unayafanya, unaamua kunifuata huko. Sijawahi kuona katika hii dunia mwanaume mwenye tabia mbaya, tena mwanaume asiyestahili kuitwa mwanaume kama kwenye hii dunia kama wewe. Mwanaume mchafu sana wewe, mchafu tena mchafu kabisa, mwanaume mbaya kama sumu ya mamba ambayo inaweza kumuua mtu muda wote. Mwanaume mchafu kama mfugo wa nguruwe. Sijawahi kuona mimi kwenye hii dunia. Jovi, yaani sikufikiria kabisa jinsi ninavyokutizama na yale uliyotenda. Umenitendea mambo mabaya sana Jovi. Umenisababishia mimi kutokwenda kusoma chuoni.
Nyamaza basi mdogo wangu, acha kulia.
Hakuishia hapo Jovi, pia umenitenganisha na wazazi wangu. Hivi sasa sielewani na wazazi wangu kwa sababu yako. Najutia nafsi yangu kwa kuwakosea wazazi wangu kwa sababu ya mwanaume mpumbavu kama wewe.
Nyamaza mdogo wangu, acha kulia basi.
Hivi wewe Jovi, na kunitendea vitendo kama vile ulivyotenda, eh? Mwanaume mzima unatembea barabarani kabisa unajivuna mbele za wenzako, kumbe unatembea na mama yako. Jovi, siku zote kwa nini ulinificha hukuniambia? Ungeniweka wazi nikae nikijua. Kwa nini siku zote hizo ulinificha hukuniambia ukweli? Ili nikae nikijua nijue nafanyeje mimi.
Natamani hata kulia mume wangu.
Kumbe nakupenda mwanaume uliye mchafu kabisa, yaani unanichanganya mimi na mama yako.
Natamani hata kulia mimi.
Nilikupenda Jovi, nilikuthamini, nilikuheshimu, nilikupa kila kitu kutoka kwangu. Nilikukosea nini Jovi? Naomba uniambie nilikukosea kitu gani? Naomba utoke.
Shem,
Jovin,
Naomba unyanyuke.
anachokisema ni kweli shemeji?
Ondoka.
Mume wangu. Rafiki yangu kipenzi. Kweli kinaniuma sana mdogo mume wangu.
kujidhalilisha kweli kweli, kujidhalilisha kweli kweli.
Neema.
Pole Neema,
Pole sana mdogo wangu.
pole sana Neema,
Hebu nyamaza, acha kulia, unasababisha hata mimi nilie Neema.
pole Neema,
Hebu acha kulia mdogo wangu. Hebu basi simama uende ukapumzike Neema.
pole sana Neema.
Pole sana mdogo wangu.
Mpeleke Neema kwenye chumba chake.
Kwa kweli kwa kitendo hichi ni basi tu kwa kweli jamani. Twende mdogo wangu kapumzike kwanza.
Ili jambo tutakaa tulizungumze vizuri na majibu yake yatapatikana. Kwa nini Jovin amefanya unyama wa namna hii? Ameleta aibu, amejidhalilisha yeye na mpenzi wake. Inahuzunisha sana.
Inatakiwa waite washtakiwa na mlalamikaji
Sawa mheshimiwa. Skola Kiatu, Ebi Mbula.
Skola Kiatu, unashtakiwa kosa la kutokurudi nyumbani kwa mume wako, kifungo namba 9.
Mshtakiwa, ni kweli kosa hilo?
Sio kweli kabisa.
Ebi Mbula hayupo huyo. Mahakama hii inaahirisha hadi tarehe ngapi? Tarehe 11 mwezi wa 5. Mlalamikaji hapatikani. Umesikia? Tarehe 11 mwezi wa 5.
Inatakiwa nifike hapa.